Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa mawakili upande wa Rigathi Gachagua sasa wanataka wale majaji ambao waliweza kuteuliwa kuweza kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua waweze kuondolewa mara moja. Kulingana na mawakili wa Rigathi Gachagua, wanasema kwamba majaji hao akiwemo yule ambaye ni Eric Ogola, Frida Mugambi na vilevile Anthony Mrima hawataweza kutoa haki, wakati ambapo viongozi wa upande wa Gachagua wanasema kwamba majaji hao tayari wako na uhusiano na Rais William Ruto na vilevile wako na uhusiano na yule ambaye ni waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ambaye ameweza kuteuliwa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Vilevile majaji hao wako na uhusiano wa karibu sana na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, na ndio maana sasa wale ambao ni mawakili upande wa Gachagua wanasema kwamba haki haitapatikana iwapo majaji hao wataweza kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua, kwani wanasema kwamba majaji hao hawataweza kufanya haki, ikidaiwa kwamba majaji hao tayari wameweza ama wako na uhusiano wa karibu na viongozi ambao ni Rais William Ruto, Kithure Kindiki na vile vile yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa namzungumzia ama spika wa bunge la seneti namzungumzia Mheshimiwa Amason Kingi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba majaji hao wanafaa kuweza kuondolewa ama unafikiria kwamba wanafaa kuweza kutoa uamuzi kuhusiana na hoja ama taarifa ya kuweza kumwapisha Mheshimiwa Kithure Kindiki na vile vile kuweza kusikiliza kesi ya kuweza kutupilia mbali impeachment ya Rigathi Gachagua, ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba mchakato mzima wa kuweza kumng'oa mamlakani haukuweza kuandamana na katiba ama haukuweza kufuata sheria za nchi ya Kenya, na kwa hivyo yeye aliweza kukimbizwa kisiasa, na kwa hivyo inafaa tukuwe na majaji ambao wataweza kusikiza kesi hiyo na kuamua kwa uwazi, akisema kwamba majaji hao watatu ambao waliweza kuteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hawataweza kutoa haki, kwani majaji hao tayari wako na uhusiano wa karibu na Rais William Ruto na vile vile yule ambaye ni Profesa Kithure Kindiki, na Ruto ndiye anataka Rigathi Gachagua aweze kuondolewa. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anasema kwamba itakuwa vigumu sana kwake kuweza kuponea iwapo majaji hao wataweza kuamua kesi yake. Sasa anataka majaji hao waweze kuondolewa wasiweze kusikiliza kesi yake.